Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Bado ninaendelea kuzungumza juu ya ngao ya imani kwenye maisha yetu ya Kikristo. Kipindi kilichopita niliongelea juu ya imani kwamba Mkristo au muamini anahitaji kutambua imani ni kitu cha muhimu sana ambacho anahitaji kukitumia kumpinga adui shetani kwenye maisha yake. Bila kuitumia imani ni kazi bure. Na nikisema imani hiyo uihakikishe iwe thabiti. Sasa leo naongeza tena kipengele kingine juu ya ngao ya imani kwamba Mkristo au muamini anahitaji ajue imani ni chombo au ni kitu kinachomwezesha kuzima mishale yote ya muovu shetani yenye moto ya nguvu ya uovu inayotokana na shetani. Yaani muamini unahitaji ufahamu kwamba imani ni chombo au ni silaha inayoweza kukusaidia au inayoweza kukuruhusu wewe muamini kuzima mishale yote yenye moto ya muovu shetani. Imani. Ani imani ukiwa nayo, ukiwa na ngao ya imani, hautakiwi kuogopa, hautakiwi kuwa na wasiwasi, hautakiwi kuwa na hofu na mashaka. Imani ina nguvu, ina uwezo ya kuhakikisha inazima mishale yote ya muovu shetani, hata kama ina moto ya namna gani, hata kama ina mateso ya namna gani, hata kama mishale ya shetani na maumivu ya namna gani inayokuja kwako, ukiwa na imani, imani inawezesha kuzima mishale hiyo yote, kuzima mioto hiyo yote. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Imani inazima mishale yote ambayo shetani anaitumia, inazima mbinu zote ambazo shetani anazitumia, inazima mikakati na mipango yote ambayo shetani anatumia kukuangusha. Kama hataweza kukuangusha, akikuangusha ujue hauna imani. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Imani Mungu ametupa kwa sababu anajua imani inaruhusu sisi kuhakikisha tunateka nyara mishale yote ya moto ya muovu shetani. Yawe ni magonjwa ya kichawi umerushiwa, ukisimama vizuri kwa imani ukaamini, mishale hiyo yote ya uovu ya magonjwa inazima, haitaendelea, haitawaka, haitakuwa na nguvu tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini waumini tumekuwa watu wa ajabu, tumekuwa hata kama watu ambao ni wapagani. Tukipata changamoto tunakimbia kwa waganga wa kienyeji kwenda kupiga ramli, tunakimbia kuvaa ilizi, tunakuwa na mashaka na wasiwasi na hofu. Unarushiwa mikosi ya kutopata kibali kwa watu, na wewe unakwenda kwa waganga wa kienyeji unabebeshwa mapepo na majini. Nikuombe, acha, simama kwa Mungu, kuwa na imani thabiti.
Ukishakuwa nayo imani itakuwezesha kuzima mishale yote uliorushiwa, uliotupiwa. Hata kama ulitupiwa ukiwa utotoni, wanasema hautapiga hatua, hautapata elimu, hautafanikiwa, hautapata watoto. Na kuhakikishia ukisimama vizuri kwenye imani, unakwenda kupata watoto, unakwenda kupata kazi, unakwenda kupata kibali kwa watu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Imani inamruhusu mwamini kuzima mishale yote yenye moto inayotokana na muovu shetani. Unaizima. Wao wamekaa vikao, wanataka kukuangusha, hawatakuangusha. Iwepo kundi linakusema vibaya kwenye huduma ulionayo, halitaweza, kwa sababu una silaha inayozima mishale yao. Nikusihi ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, kama bado wewe ni mchanga kwenye imani, na kusihi uitafute imani ikuwezeshe kushinda mishale yote ya muovu shetani anayoituma kwako wakati wa usiku, wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni. Hata mimi ninayeongea maneno haya, Mungu aniimarishe, anipe imani inayoniwezesha kushinda magonjwa na mateso na tabu na mikosi na baraa za aina mbalimbali zinazoweza kurushwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, na ikataa katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Na kabidhi watoto wao wanaoifuatilia imani ili iweze kuwa silaha kwenye maisha yao, ikawawezeshe kushinda na kuzima mishale ya mwovu shetani. Bila imani hauwezi ukazima mishale ya mwovu shetani. Itakushambulia na kukutesa na kukuhangaisha na kukuvuruga na kukutesa na kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini ukiwa na imani utasimama imara, utakuwa thabiti na utamtegemea Mungu na mwisho wake utakuwa salama. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.